Ahlan wa sahlan bana, vipi?
Hamna noma jamaa yangu.
Naona leo Jumapili leo na mvua mvua kumepoa da.
La, leo Jumapili Dar es Salaam imepoa.
Eh.
Noma hatuna.
Eh.
Tumetulia baba.
Eh.
Sema leo huko nyumbani Mwika, Mamsela, Olitokto, Kamwanga, Bushai, Kerwale mpaka hapo nyumbani Kishimundu.
Eh. Wapi huko? Eh. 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 Eh.
Umeelewa?
Eh.
Saa hizi kanisa limepigwa makufuli leo Jumapili.
Eh.
Kila mtu anataka uaskofu.
Eh. Eh.
Kwa hiyo sisi tulioko mjini, sisi tunaamini ibada ni ibada tu.
Eh.
Kwa hiyo tunamwamini Mola yupo basi.
Eh. Kwa kanisa moja limepigwa makufuli 9, 8.
8, kila mtu anasema na mwanangu anafaa uaskofu atashika ile kanisa.
Eh.
Sasa kwa nini?
Eh.
Wakati anatakiwa muumini, yaani muongozaji ibada awe huyu mmoja.
Eh. Mmoja. Ina maana mixer ikitaka kuanza inabidi kila mtu aje na funguo yake afungue kufuli lake.
Kila mtu aje na funguo yake, huyu kafunga Solex, huyu kafunga Dongyong.
Eh.
Unaona hili hapa ni rais, jina rais wa Korea.
Eh. Eh. Eh.
Anaitwa Dongyong.
Hiyo inaitwa Dongyong.
Dongyong mpaka sasa hivi sijaelewa hili.
Eh.
Kufuli sijui la design gani. Sasa unakuta saa hizi makanisa yanafunga makufuli mengi sana.
Eh. Eh. Eh.
Na inatakiwa usali mtu mwenye hela. Kama una duka la hardware sawa, una duka la mchele sawa, lakini wanaouza nyanya wanaambiwa kuna vikanisa vyenu vidogo vidogo mtakuwa mnasali.
Eh. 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 Eh.
Umeelewa? Kwa nini tutengane na ibada ni moja?
Eh. Eh.
Inaonekana tunaangalia maokoto.
Eh.
Tumia koroboi. Mimi namekuta mmepaki sehemu moja Alichazila hoteli. Ndio hoteli nadhifu katika njia hii, wasemaje?
Sure.
Ndio kameli wanaopaki. Sisi mle ukipaki mlinzi wasikia toa gari hilo. Lakini utafuta spoti.
Kameli inakuja.
Kameli zaja huko. Toa gari hiyo. Inaonekana mzee Kameli rafiki yangu sio mchezo. Atafuta hija yake huyo pepo. Wajua pepo ngumu, matajiri lazima itafute pepo mpaka kwa wafanyakazi wao.
Sure.
Ukimdhulumu mfanyakazi, pepo pia utapishana nayo. Kameli Mahmudu Arab Kulasini hapo nimeweka jina kubwa hilo.
Aya.
Achana nalo mwenetu. Hilo jina kubwa.
Eh,
Oilcom GDP Company Limited.
hao hapo na Meru.
Hizo ndio chata zangu ambazo ninaweza kuambia kwamba ndio chata za mileage. Mileage ambayo naweza nikanenepa. Lakini nipeleka ofisi nyingine hizi, wewe si ulikuwa fundi wewe. Hiyo gari ina spana zote humo ndani, mmetengeneza Tabata. Mwanza kutengeneza vigwaza, Mlandizi, safari ya Mtoboi mwenda wiki. Kila anayetoka kambuzi wa Lugoba kachafuka hapa nyuma. Sio sina mtema vumbi. Kwa ajili ya vumbi. Bonde. Bonde nako pia. Wasikia. Yuda mzuna mba mwaimu wa Jedi Semtego da mwanafunzi wa kwetu. Ndio zangu hao. Wakina sebwache nyumba ya naki yangu. Pia kisoma na bidii. Lakini zikazina ambayo riziki. Kida kukosoa unyanyi hizo. Lekaniunge michungwa yangu. Lekana handu mzee wangu mdodo. Mtu yeye naye. Wanaosha wadoigo wadaisama. Kina wasiwasi mzee. Nangia yangu ya ndani mwenye nkagia mkono nkilachi.
Kina Kagesa.
Kazi zetu ni hizi, au wasemaje? Nasumbuka hapo wanawake ndakopa vikoba, marejesho mabovu. Mimi rejeshi wakati mimi natengeneza mipira njiani. Wape TV mbovu.
Eh.
Asikia mimi natoa deki babake na Saumu.
Eh.
Hiyo kuna sukumana na mipira.
Mipira.
Kazi ni ngumu wanawake, msikope.
Wanawake gani?
Mlango wa lori.
Ah.
Si unajua kawaida yetu madereva hatuna vyumba sisi.
Mm. Eh.
Waona ulale kwenye kibini.
Eh.
Hata mchana umeweka mdomo wazi una nzi sita kama mamba. Sasa dereva lori utakwenda Aragesi.
Eh, hawezi
Aragesi watoto wamechukua vitabu vya kaunta book.
Eh.
Kwenda Aragesi ya nini? Inabidi ulale ndani ya kibini.
Elekeza nini? Ndio kweli kabisa.
Mdomo muacha wazi.
Eh.
Utasema mamba yuko juu ya jiwe. Umeelewa bwana?
Sasa.
Mlango ukarudi ghafla ukaja ukanibamiza kidole. Hata sijui madereva waniloga.
Mm.
Wanangu, madereva waniloga ni? Silogwe.
Hamna.
Kwa sababu kila mtu ana fani yake.
Eh, ni kweli kabisa. Eh, ajali.
Ngoja niombe Mungu basi papone hapa mimi niingie tena interview.
Eh.
Nikiingia interview kwenye kampuni yoyote nachukua mashine.
Mm.
Mimi ni dereva, sina haja nende nikasome, ni dereva ambao ni fani yangu.
Eh.
Sio fani niliyoyokota nyumbani. Babu alikuwa mganga mimi.
Eh.
Pande mgemaji.
Lakini katika maisha just for fun, muongezeko wa fun, nimeangukia kwenye udereva.
Just for fun.
Basi wengine waonekana kabisa alikuwa uza kuku.
Eh.
Certificate kaitoa nyumbani. Lakini pia naye atangaza dereva. Dereva shati limejikunja kama kitambaa cha kusheni, wingi dukani hata siku moja mashati yako anunulia mfugale. We dereva au derere?
Eh.
Itakuwa derere.
Certificate kaletewa.
Maderere. Maderere wanikela kwa kutokuva sawa.
Kosovo, Kosovo. Eh.
Suruale kitambaa ni kama kile cha shuka.
Eh.
Dereva matongotongo mchana hupigi vipa.
Eh.
Kazi hizi za washinda masuka ni maderere.
Eh.
Tena kwa wimbo huo bwana, abonyezee nyota utakuwa wa kwako.
Eh. Kabisa tena. Hiyo arusha nzima nzima hiyo.
Fotokopi nyumbani. Madereva wengi tunakuta watoto nyumbani tumezalishiwa fotokopi kwa sababu tunaenda transit na wake zetu tumeokota kwenye singeli cha Linze, Mbwewe, Mtata, umo Lugoba, wapi? Umenielewa bwana? Ndio maana sasa hivi nasema hivi, tupime DNA na wake zetu. Madereva tupime DNA na wake zetu. Wake zetu ukitoka nao wanatoka. Mke anakopa chupi mkononi. Sasa hivi kuna mkopo unaitwa chupi mkononi. Umenielewa? Unakuta TV imeondoka nyumbani. Sasa hivi kuna mkopo unaitwa roho yangu niweke wapi?
Mara kausha damu.
Mara kausha damu.
Ah, hatari hatari.
Hiki hii kitu kwa kweli inankera.
Hiyo ni hatari kabisa.
Yaani natamani just break, lakini najua miguu itashika moto. Sasa si just break. Mimi naacha mke. Au unasemaje? Na tukiwapa talaka wataolewa na nani? Ndio maana nasema kwa wazo hili kwa kweli madereva transit wake zetu tupime nao DNA.
Tupime DNA.
Watoto tunazalishiwa wakia mchina tu. Mimi kwa mke wangu umebakia mchina tu anzalishie. Lakini kesha nzalishia Waarabu, kesha nzalishia Wahindi. Yaani waki mchina tu jamaa langu. Ndio maana hii kitu unakuta ni kero. Kishenzi na hata nilie kwa kweli acha usilie.
Mkongo usilie mkongwe, mkongo usilie mkongwe. Ni mambo tu ya dunia.
Nalia jamaa langu.
Mambo ya dunia zi.
Shemeji yako mwezi wa tatu anazalishia mchina. Hii kitu imenikera kwa kweli. Tena bonyeza nyota kwa wimbo huu. Acha mimi nitembee.